Bwana, kama kawaida tuko pamoja na karibu sana kwenye Crown Sport asubuhi hii. Tunaanza moja kwa moja hapa Mwenge na nikwambie kabisa hii ni wiki ya kimataifa kwa upande wa klabu zetu. Sasa baada ya timu zetu za taifa kumaliza mchakato wa kutafuta alama, sasa ni upande wa klabu za Simba na Yanga. Simba wao wakisafiri kuelekea kule Libya, wakati Yanga wakisafiri kuelekea kule Ethiopia. Habari za asubuhi mwenyekiti.
Salama, naitwa Paulo Kibuga.
Wewe ni Paulo Kibuga.
Naitwa Paulo Kibuga.
Mbona kama nimechelewa gahawa kidogo hivi?
Kidogo lakini ipo inaendelea mpaka jioni.
Mpaka jioni.
Mpaka jioni.
Mwenyekiti, wewe ni timu gani bwana?
Mimi ni Yanga kindakindaki.
Wewe ni Yanga kindakindaki.
Yanga kindakindaki.
Kuna wakati nakuja hapa mtu aliniambia unaipenda sana Yanga kuliko hata mke wako.
Kwa sababu nikifa yule mke wangu anaweza kaolewa na mtu wa Simba na akaambia mtukane yule mwana Yanga mnyalu, na nikatukana nikiwa kablini. Kwa hiyo naipenda Yanga kuliko hata mke wangu.
Kweli?
Kweli.
Na mechi unaangalia zote za Yanga.
Zote wanaziangalia.
Bwana, wiki hii Yanga wanakwenda Ethiopia kule. Mechi ya kwanza walicheza dhidi ya Vital O ya Burundi pale, Yanga wakasonga mbele, wanakwenda sasa kule Ethiopia. Unaionaje timu yako?
Kwa uwekezaji uliowekezwa kwa klabu ya Yanga, nina imani kabisa na klabu yangu kwamba itafanya vizuri, na hata timu zenyewe ambazo nimepangiwa kwangu mimi naona ni kitonga.
Nikitonga?
Ni kitonga, ni kitonga kabisa. Uwekezaji uliowekwa pale ni wachezaji. Tumeweka wachezaji wazoefu. Upande wa pili wameweka watoto wadogo ambao wanawatengeneza wawe na subira. Baada ya miaka 5, baada ya Mama Samia rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuondoka, ndio Simba itaanza kuwa na mafanikio. Wawe na subira kama Mtume Muhammad Subhanahu wa Ta'ala anaposema kwamba subira.
Wawe na subira.
Wawe na subira.
Na huu mwaka ubingwa mnachukua
mara tatu mfululizo. Simba wawe na subira. Wamesajili watoto wadogo ambao wapike, wawe na subira, lakini baada ya miaka mitatu miwili Simba itakuwa ya moto.
Hebu tutazame sasa, kama ulivyosema mwenyekiti, pamoja na Yanga, wewe ni Yanga, lakini Simba nao wanakwenda kucheza kule Libya. Tunahitaji kusikia maoni yako kwa timu za Tanzania kwenye ushiriki wa kimataifa safari hii. Unaona wanaweza kufika mbali kama misimu mingine?
Simba wameanza kuleta chemistry. Wameanza kuleta chemistry pamoja kwamba wamesajili vijana ambao sio wazoefu, ni wadogo wadogo ndio wanawapika, lakini kwa mechi mbili tatu ambazo nimeziona Simba wanaweza wakaleta kitu chochote kile ambacho kikaleta mafanikio, kwa sababu wanaonekana sasa wanaanza kutengeneza chemistry, japokuwa ni mdogo mdogo, lakini mimi mwenyewe wananipa mafanikio, japokuwa klabu yangu ya Yanga inaniambia kwamba usimsupport Simba kwa lolote. Lakini kuna wakati unapozungumzia soka lazima nikubali kwamba Simba wametengeneza vijana wadogo wadogo ambao wanaelewana na chemistry inaanza kuiona. Kwa hiyo na matumaini hata wakienda kule wanaweza wakafanya lolote ambalo la kuleta mafanikio.
Ujio wa wachezaji wengi wa kimataifa wameongeza kitu gani kwenye klabu za Simba na Yanga hasa wanapokwenda kwenye mashindano ya kimataifa?
Sijaipenda sana ya kuleta wageni wengi wakati hapa nyumbani tunashindwa kupika. Kwa mfano, ningepewa dhamana ya kuwa waziri wa michezo, kila mkoa ningetengeneza viwanja vyenye hadhi ya kutengeneza hawa watoto wadogo wadogo. Sababu kule mikoani kuna watoto wengi ambao wanacheza mpira, kuna vijana wengi. Kwa hiyo tukatengeneza viwanja kila mkoa. Inawezekanika hilo, tukatafuta mafungu. Tukafanya kwa mfano kama mama rais wetu Jamhuri ya Muungano anatoa hizi posho kwa ajili ya klabu hizi mbili wanazocheza klabu bingwa na shirikisho. Akatumia muda mwingi kutengeneza viwanja kila mkoa. Soka letu lingekuwa juu, na kwa sababu mpira ni biashara tungeweza kupata. Kwa hiyo kule mikoani ungetengenezwa uwanja, vijana wangekuwa wanapikwa vizuri na tukapata wachezaji wengi zaidi kuliko ni kuchukua wageni wengi kwamba waje watuletee uzoefu. Na ile biashara ya kuniambia mchezaji anakuja wa kigeni alafu anasema mwaka mmoja tumpe muda, ule ni utoto. Usiniambie kwamba mgeni ambaye anatuletea kitu kipya anatuambia kwamba tumpe muda. Anapokuja mgeni na maana anatuofa kitu kipya, sisi hatuna. Yeye mwenzetu anakuja aingie moja kwa moja aanze kutuletea kitu.
Hii swala mgeni akaekae kidogo tumpe muda, wewe ukubaliane nalo.
Ni utoto, ni utoto, ni utoto. Mgeni aje anakuja kutupa kitu kipya, sisi hatuna hicho kitu, kwa hiyo anatuletea kitu kipya. Kwa hiyo aingie na kukliki na atupe mafanikio.
Na umezungumzia vizuri sana wageni hawa, licha kwamba ni wengi, lakini hawa wageni wakina Chama, wakina Aziz Ki, ukiangalia wanavyocheza kimataifa ndio wamezisogeza Simba na Yanga hata kwenye hatua ya robo finali, angalau timu zimefika.
Yani wanaleta motivation, wanaleta motivation kwa sababu hata hawa vijana wa hapa kwetu wakiwaona wenzao jinsi wanavyocheza, wanavyojituma, ina maana kwamba nao wanakuwa motivated. Kwa hiyo wanachangamka na soka linakwenda mbele. Kwa hiyo mimi hiyo nimeipenda kidogo, sio kama nawaponda wale wageni wasije, lakini kidogo wameleta amsha amsha na soka letu limepanda juu, kwamba mchezaji akicheza kawaida naona mbona yule mwenzangu anacheza vizuri, ngoja na mimi nichangamke nifanye mazoezi.
Wameleta amsha. Kwa hiyo kwenye mechi hizi za weekend za kimataifa unaona timu za Simba na Yanga zinaweza zikatoboa kwenye hatua hii na kuingia hatua ya makundi.
Nina matumaini isipokuwa klabu ya Simba, vijana wale wachangamke kujituma. Kwa mfano umeona hata timu ya taifa, ningetoa maoni yangu kama Mtanzania na mwana Yanga, wale wachezaji wao wanalipwa kabla.
Yeah.
Timu ya taifa watu hawajitumi. Unamwona Mzize anapocheza kwenye klabu ya Yanga, lakini ukimwona kwenye timu ya taifa na wachezaji wengine, yani hajitumi kama anavyojituma kwenye klabu.
Umeona swala la kina Samatta, kina Msuva, lakini issue kubwa ni kwamba sijui anatukanwa kwenye mitandao, lakini ni kwamba wanapewa fungu, sio mkacheza alafu mkirudi mkishashinda ndio tuwape. Yaani wa motivate kabla watu wapewe chao, hawachezi kwa kiwango sijui wanafanya hivi, hamna, yani wapewe chao mapema. Ndio yale maoni yangu.
Mwenyekiti, mimi nikushukuru sana.
Nashukuru sana.
Na amna Yanga kule wanashinda ngapi mwenyekiti?
Amna kwa kweli kule tatu.
Kule tatu kule Ethiopia.
Kule tatu. Kwa
Lakini umeona hata timu yao ya taifa walikuja hapa wa Ethiopia nao wako vizuri kule.
yani mkubwa ni mkubwa, masikio huwa yanakuwa lakini huwa yazidi kichwa. Yanga ipo ya moto, Yanga imewekeza. Maisha ni hela, kama huna hela, tafuta hela kwanza. Maneno mengi ni mbwembwe. Hela, hela jamani, tuweke hela. Ukiweka hela wachezaji wenyewe unaona wanavyokuja. Wanakuja wenyewe na mpira unauona. Mpira sio kuchezea uwani, mpira unaonekana. Tukifungwa ni bahati mbaya, lakini watu wote tutalia, lakini Yanga kwa kweli miaka 5 ijayo ni moto.
Miaka 5 ijayo ni moto.
Ni moto.
Miaka 5 ijayo ni moto, lakini nikwambie kabisa kwamba weekend hii timu za Tanzania zinaanza uwakilishi na sisi tumefungua hivyo Crown Sport asubuhi ya leo. Usicheze mbali, tunaendelea, tuandikie na wewe ambaye huko nyumbani ama huko kwenye kazi yako, lakini unasikiliza hivi sasa, unaonaje klabu za Simba na Yanga katika mashindano ya kimataifa katika mechi zinazofuata za weekend hii, Simba wakienda kule Libya, wakati Yanga wakielekea kule Ethiopia. Mimi ni Juma Ayo na nikwambie kabisa Crown Sport bado iko hewani mpaka tamati pale saa 6.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.